Karibu ni kupitishe katika makala hii ya miaka mitano ya kazi, mafanikio ya kiuchumi chini ya Dr. John Pombe Magufuli. Makala hii imeandaliwa na Dr. Hassan Abbas, msemaji mkuu wa serikali, na imesomwa kwako nami Innocent Mashauri. Hii ni Mwananchi Digital. Leo tunakutana kuendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa mafanikio lukuki ambayo nchi yetu imeendelea kuyapata katika serikali ya awamu ya tano. Aidha, kwa kuwa ni hivi karibuni tu tumepata msiba wa kuondokewa na mzee wetu, galacha wa ujenzi wa taasisi imara, Mzee Benjamin Mkapa. Nitumie fursa hii tena kuwashukuru Watanzania wote kwa kushirikiana nasi pamoja na kuifariji familia yake katika kipindi chote cha msiba huo. Kipekee ni washukuru wanahabari kwa kuvunja vipindi vyenu na kuhabarisha umma kuhusu maisha ya Mzee Mkapa na matukio yote ya mazishi na maziko ya mzee wetu. Lakini pia ni washukuru wanamuziki waliotunga nyimbo mbalimbali za faraja na wasanii wengine waliotunga tungo mbalimbali kumuenzi mzee wetu. Mungu ampe pumziko la amani. Tunakutana leo wakati ambapo serikali ya awamu ya tano chini ya Dr. John Pombe Magufuli inaelekea kukamilisha kipindi chake cha miaka mitano ya kwanza. Hivyo kwa kuzingatia haki ya kikatiba ya wananchi kujua serikali yao, tunaendelea na kampeni iitwayo #MiakaMitanoYaKazi, kufafanua, kuonyesha na kutetea yale aliyoyatekeleza. Mkutano huu ni mwendeleo wa majibu ambao tumeufanya katika miaka yote hii mitano, na nakutana nanyi leo ukiwa mwendeleo huu. Leo tutajikita zaidi katika masuala ya kiuchumi kabla ya wiki ijayo na wiki zinazofuata tutajikita zaidi kwenye ahadi za kisekta. Jambo la kwanza tunalolitazama siku ya leo ni ukuaji wa pato la taifa, yani GDP. Pato la taifa linapimwa kwa namna mbili. Ni pato linalotokana na uzalishaji wa mapato ya ndani ya nchi, yani GDP, na lile linalohusisha mapato ya ndani na ya kutoka kwa Watanzania walioko au wanaowekeza nje ya Tanzania, yani GNI. Wengine wanasema GDP ndio kipimo cha ukubwa, yani afya ya uchumi wa nchi. Katika miaka mitano ya Rais Magufuli, pato la taifa kwa maana zote mbili limekuwa kwa kasi kutokana na shughuli mbalimbali za kiuchumi, sera nzuri za fedha na matumizi stahiki. Katika kipindi hicho, kwa takwimu za miaka minne, pato la taifa limekuwa kwa wastani wa trilioni 124 kwa mwaka ikilinganishwa na wastani wa trilioni 52.9 kwa mwaka katika miaka 10 ya awamu ya 4, yani kuanzia mwaka 2006 mpaka 2015. Aidha, GDP yetu ya sasa ni kubwa kuliko zote tangu uhuru kama inavyoonyeshwa kwenye jedwali hapa, na kuufanya uchumi wa Tanzania kuwa nafasi ya 10 kwa ukubwa barani Afrika. Jambo la pili la kutazama ni pato la mwananchi mmoja mmoja. Wachumi pia wanajenga hoja kuwa kukua kwa pato la taifa, yani GDP, lazima kuwe na athari katika pato la mtu mmoja mmoja, na hii ni kwa vipimo vyote, yani GDP per capita na GNI per capita. Hivyo katika miaka mitano ya Rais Magufuli, pato la Mtanzania mmoja mmoja limeongezeka sana kutoka wastani wa dola za Marekani 622 ikiwa ni sawa na 979,513, na hii ni kwa mwaka 2015 hadi dola 1063.3 kwa mwaka 2019-2020 ikiwa ni sawa na milioni 2,386,000. Aidha, pato hilo limekuwa karibu maradufu ya pato la mwananchi kwa wastani wa serikali ya awamu ya 4 na kuzidi awamu zote za uongozi wa nchi yetu, na hii ni kama inavyoonyeshwa katika jedwali. Jambo la tatu la kutazama ni ukuaji wa uchumi. Uko vizuri ukiachana na ukubwa wa pato la taifa na pato la mwananchi. Ukuaji wa uchumi kwa mwaka ni kigezo kingine cha kuona namna serikali yoyote ilivyoimarisha misingi muhimu ya uchumi wa nchi na maendeleo ya taifa. Serikali ya awamu ya tano chini ya Rais Magufuli imesimamia na kuhakikisha Tanzania inakuwa na ukuaji mzuri wa kiuchumi, ikipokea kijiti hicho kutoka serikali zilizopita. Katika miaka minne, yani mwaka 2016 mpaka 2019, Uchumi wetu umekuwa kwa wastani wa asilimia 6.9 kwa mwaka, wastani ambao ni wa juu ikilinganishwa na awamu zote. La nne la kutazama leo ni mapato yameongezeka kila sekta. Katika miaka hii mitano, msingi mwingine muhimu katika ukuaji wa uchumi wa nchi yetu na katika kuelekeza azma ya kujitegemea umekuwa ni kuongezeka kwa mapato ya serikali kutoka wastani wa bilioni 850 kwa mwaka 2015 tukaenda trilioni 1.3 kwa mwaka 2016 hadi 2018 na 2019, na Julai 2019 hadi Juni 2020 tumefikia wastani mpya wa trilioni 1.5, ambapo kwa mwezi Disemba 2019 na Juni 2020 tumekusanya trilioni 1.9. Aidha, mapato yasiyo ya kodi nayo yameongezeka kutoka shilingi bilioni 688.7 kwa mwaka 2014-2015 hadi kufikia shilingi trilioni 2.4 kwa mwaka 2018-2019. Haya ni matokeo ya kubana mianya ya kukwepa kodi, Watanzania wenyewe kuamka na kulipa kodi, lakini usimamizi mzuri wa Wizara ya Fedha na taasisi zake kama TRA na serikali kwa ujumla. Jambo la tano kwa miaka mitano ya kazi, mafanikio ya kiuchumi chini ya Dr. John Pombe Magufuli, amedhibiti mfumuko wa bei. Wataalamu wa masuala ya mageuzi katika uchumi pia wanasema kuna uhusiano muhimu kati ya ukuaji wa uchumi na manufaa yake na mfumuko wa bei. Katika miaka 4 na miezi 10, serikali ya awamu ya tano imeweka rekodi ya kupunguza mfumuko wa bei kutoka wastani wa asilimia 9.2 kwa mwaka 2015 hadi asilimia 4.3 kwa mwaka 2019-2020. Ulinganifu wa awamu nyingine ni kama hivi inavyoonyeshwa kwa mfumuko wa sasa wa bei ni mdogo kuliko wakati wowote katika historia ya nchi hii. Uchumi wetu pia ulitazamwa kwa jicho la kimataifa, na hii ni kutoka Benki ya Dunia. Ilikuwa Septemba 30 mwaka 2019, Benki ya Maendeleo ya Afrika, Shirika la Fedha Duniani IMF pamoja na jarida la Forbes. Yako mambo ya kuzingatia. Sisi kama serikali katika miaka mitano ijayo tutaendelea kuweka sera, mipango na mikakati na kuisimamia kulinda misingi hii ya uchumi na nchi yetu kuendelea kuwa katika uchumi wa kati. Kila Mtanzania ashiriki katika maendeleo haya ya uchumi kwa kufanya kazi kwa bidii, kulipa kodi na ashiriki kutumia fursa zinazojitokeza katika ukuaji wa uchumi, na tutoe maoni stahiki kwa serikali na vyombo vyake katika kuboresha uchumi wetu. Iko misingi ya kimaadili ya kuizingatia pia. Wakati huu uchumi wetu ukiwa unakuwa vyema, kwa hivyo tuepuke rushwa, uvivu kazini, tuache tabia za kisebusebu na kiroho papo. Yaani mtu unakuwa wa moto baridi, leo unaponda hiki, kikifanyika unaponda, kisipofanyika unaponda. Unaponda flyover, baadaye unapita hapo hapo juu yake kimya kimya. Unaponda ndege ukidai ni kitu, unataka iboreshwe michikichi, lakini siku unasafiri hupandi michikichi, unapanda ndege. Hizi ni tabia si tu za kibedui bali pia kiguberi, hazina nafasi Tanzania. Na haya ndo mapitio ya miaka mitano ya kazi, mafanikio ya kiuchumi chini ya Dr. John Pombe Magufuli. Imeandaliwa na Dr. Hassan Abbas, msemaji mkuu wa serikali, na imesomwa kwako nami Innocent Mashauri. Hashtag miaka mitano ya kazi.